Nawe wakati kama wa neno, sikiza neno la Mungu katika roho ya Bwana. Mwambie Mungu, mimi niko hapa Bwana, nataka neno hii ikanene juu ya maisha yangu na ikajibu maombi yangu. Mwinulie Mungu mikono, mwinulie Mungu mikono, anza kuomba mbele za Bwana. Wataka Yesu afanye kitu gani kupita kwa neno lake? Wataka Mungu atumane nini? Maana neno la Bwana ni unabii tosha. Sauti ya Mungu utaisikia wakati neno la Bwana inapita. Mwambie Mungu, wataka afanye kitu gani wakati mtumishi wake aendapo kunena? Wataka neno likufikiaje? Na wataka Yesu afanye kitu gani? Oh my Father, Yesu tenda maajabu mwezi wa 8 tukuone zaidi Baba. Wewe ndiye Mungu ulitenda mwezi wa 7, na wewe ndiye Mungu umetenda tangia Januari. Watu wengi wamekufa, lakini Bwana umetuhifadhi Baba, umetulinda, umetubariki Bwana. Anza kunena na kinywa chako, omba, wataka Bwana afanye nini? Wataka Yesu afanye kitu gani? Asante Bwana. Shuka wakati wa neno Bwana. Tenda mema Bwana. Shuka Bwana, tenda mema. Nasema shuka Bwana, tenda mema. Wakati huu wa neno, Yesu tenda mema. Wakati huu wa neno, Yesu tenda mema. Endelea kuomba mbele za Bwana. Mwambie Yesu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako mikononi mwako Bwana. Mchana leo Yesu, tunakuomba Bwana, tunaomba ukashuke Bwana, ukatende mema Yesu. Wakati wa neno Bwana, ukafungue maisha watu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wakati kama mfalme ajabu, tembea kwa hekalu lako Bwana, tembea kwa wazee wa hekalu, tembea kwa mama wa hekalu, tembea kwa wageni kuandalika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako endapo kumtumia Bwana, akanena Yesu Mungu wa milele, mauti yake mbingu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukahudumia watu wako kupita kwa neno lako, maana Bwana wa mabwana wastahili, jina lako likainuliwe na kutukuzwa, kwa kuwa Mungu wa mbinguni wastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kusema, tumeomba na hata kusema.
Haleluya.
Yes, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante, asante. Ya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana katika neno la siku ya leo, vile Mungu amenituma kwa ajili ya kila moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote Mungu ni mwaminifu, anafungua njia na tenda makuu kwa ajili ya watu wake wote wanaomtafuta kwa bidii na katika roho na kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapojitolea kwa ajili ya Bwana, kwa hakika anatenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unajitolea, milango inafunguka, baraka zinafunguka na Yesu anatenda mambo makubwa. Naeka haya mafuta hapa kwa sababu nataka kufundisha kuhusu mafuta ya, kwa sababu shetani amekuwa akijiinua kupita kwa haya mafuta, amekuwa akitumia watu kuchanganya watu ambao wanaomtafuta Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni vizuri kuwa na ile knowledge ili shetani asije akapata nafasi kwako, maana wakati mwingi watu wanaamka tu, mtu anaamka tu anaanza kuhubiri injili ya Yesu Kristo na anaanza kuelekeza watu njia ambayo si ya kweli na njia ambayo haistahili, njia ya kupoteza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaamka na wanaanza ku criticize the anointing, mafuta ya Yesu Kristo kwa njia ambayo haistahili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kwa watu kama wewe ambao wanaamini Kupita kwa yale mafuta Yesu anaweza fungua njia, anaweza tenda, basi wanachanganyikiwa. Na ukiwa na ile knowledge, na Yesu atatenda. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali nilikuwa nikasikia mchungaji akisema watu siku hizi wanabeba mafuta ya kukula.
Amen.
Wanabeba mafuta ya kukula, ya kupika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi hiyo ni kuvunja watu mioyo, badala awafundishe mafuta ni ya nini, inastahili kuache, ndiposa uwe na ile knowledge. Ukiwa na knowledge, basi shetani hawezi pata nafasi. Nasi mission yetu ni kuhubiri injili katika roho na kweli, watu wajue ukweli wa neno la Mungu. Sema amen. Basi neno la Mungu linasemaje kuhusu mafuta? Hapo unaweza kuandika ordination au kupakwa mafuta. Basi mafuta hutumika kwa kazi gani? Number 1, Mwanzo 28 mstari wa 18. Mwanzo 28 mstari wa 18. Neno la Mungu inasemaje? Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Basi mtumishi wa Mungu Yakobo akachukua jiwe na akaweza kuisimamisha, na baada ya kuisimamisha akamwagia mafuta juu. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajenga madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni madhabahu alikuwa anajenga. Kwa hivyo mafuta inaweza tumika kwa kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubomoe madhabahu na ujenge. Unaweza bomoa madhabahu na ujenge tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi haya madhabahu hujengeka namna gani? Kitu ya kwanza ujue ya kwamba mahali popote kumeletwa mganga akatibu, iwe ni boma, iwe ni kazi, mahali popote pale shetani ukuja kujenga madhabahu yake hapo. Huyo mganga ama mchawi huwa anajenga madhabahu. Kwa hivyo kama kuna mganga aliletwa kwa boma yako, alijenga madhabahu ya shetani, kumaanisha ya kwamba shetani amepata nafasi ya kuaccess kuingia katika hiyo boma. Ndio maana boma zilizoletwa waganga utapata ya kwamba wale watu hawafanikiwi hata wakijaribu namna gani, shetani anajinua kwao. Unapata kuna mambo yanafanyika the same katika boma. Kama ni shida ya ndoa, unapata wanaenda the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanishaje, wakati mganga amekuja kwa boma atajenga madhabahu ya shetani.
Amen.
Basi watumishi wa Mungu pia wanaweza tumika kujenga madhabahu ya Mungu. Ukiita mtumishi wa Mungu katika ile boma, naye hatatumika na Mungu kubomoa hiyo madhabahu ya shetani na kujenga madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna boma moja tuliitwa ambayo ilikuwa na shida.
Amen.
Kuna msichana alikuwa anaanguka na mawe ilikuwa inarushwa inagonga mabati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the time mawe imerushwa ikagonga mabati, huyo msichana alikuwa anaanguka akiwa kwa boma ama akiwa kwa shule anaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumaanisha kulikuwa na access ya shetani kwa kufika kwao, maana kulikuwa na madhabahu katika hiyo boma ambayo ilikuwa imejengwa na waganga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ule walipoelekezwa kwetu, kwanza hawakukuja kwetu kwa sababu zao, wakaenda kwa pasta mwingine wakamuita yule mchungaji, sijui ni mchungaji ama ni nani, maanake kuna wachungaji waganga. Ye akakuja kwa ile boma na akakosa kuwa na knowledge ya kujua kwamba kuna madhabahu imejengwa kwa boma na waganga, so anastahili adili na hiyo madhabahu kuivunja ndio ajenge madhabahu ya Yesu. Ye kila alifanya, alikuja na chumvi. Chumvi imejaa sijui ilikuwa kilo 2 ama ni kilo ngapi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akakuja akamwaga kwa hiyo boma, akakuwa akikimbiza mapepo kwa boma, akakuwa akichimba huko akitoa mapepo, akisema anatoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo yeye alikuwa anadai. Alikuwa anakimbia mpaka kwa fence akisema anakimbiza mapepo, vile tulielezewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi yeye baada ya kumaliza kazi yake na kumwaga chumvi akatoka, akamaliza kazi yake na akatoka. Alipotoka, kabla afike kwa mto uko hapo, kukarusha mawe kubwa sana tena kwa hiyo boma, ikagonga mabati, ule msichana akaanguka. Akapigiwa simu, mchungaji, ule msichana ameanguka tena, kuna mawe imegonga mabati na msichana akaanguka. Unajua vile alisema? Alisema ni kale kapepo niliwaambia kamekimbilia hapo kwa fence, lakini kesho nitakuja kukatoa. Unaona vile watu anafanya ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaenda, hawakumuita tena. Sasa wakarudi kwetu, wakatuambia John, msichana hata sasa ndio anaanguka kabisa. Mungu akatusaidia tukafika kwa ile boma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulipofika ile boma tuliweza kuongea na wale watu, Mungu akatutumia kwa ajili yao. Kwa nini msichana anaanguka? Kwa nini kuna shida kwa boma? Tukawaeleza na tukawaambia ni madhabahu ya waganga imejengwa hapo, ni wachawi wamepata nafasi kwa sababu kuna madhabahu. Madhabahu yote ya shetani ikijengwa, wachawi wanapata nafasi ya kuattack boma. Madhabahu ya Yesu ikijengwa, watumishi wa Mungu wanapokea nguvu kwa ajili ya kuharibu kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tukawaeleza ni madhabahu na ni wachawi. So tulipomaliza kuwaelekeza, tukawasomea neno, tukawafundisha, tukiwa tumekaa tu, Mungu akaniambia niondeni tu hiyo boma, nijenge madhabahu yake na atatenda. Nikatoka hatua kadhaa, nikachukua mafuta ya nikasema kwa jina la Yesu Kristo nimebomoa madhabahu yote iliyojengwa kwa hii boma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena nikasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimejenga madhabahu ya Yesu Kristo. Na nikamaliza kazi ya Bwana Yesu Kristo vile alikuwa amenituma. Tukawaambia boma imetakasika. Siku hiyo hata hatukuguza maji ati tutakase nayo. Yesu alitaka kuonyesha ya kwamba kazi yake si ya sarakasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumaliza hivyo tukawaambia sasa boma iko na ulinzi, iko na fence ya moto wa madhabahu mbinguni. Mungu ameachilia ulinzi kwa boma. Unajua vile walituuliza? Walituuliza ni hivyo tu, hakuna kitu kingine mlikuwa mnafanya? Tukamwambia ni hivyo tu, kazi ya Mungu imeisha. Wakawa hawaamini kwa sababu ule mchungaji alikuwa kwanza alichimba sijui wapi, sijui akafanya nini. So walikuwa na expect kale kalikataka kaingia kwa fence na sisi tukaingia kwa fence tukatoe. Sasa sisi si wa aina hiyo. Sema amen. So tukajenga madhabahu ya Yesu kwa boma. Na kwambia tangu siku hiyo msichana hakuanguka tena.
Amen.
Mawe haikugonga mabati tena.
Amen.
Msichana akasoma akamaliza shule mpaka akaoleka. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumaanisha kwamba wakati unapojenga madhabahu ya Yesu Kristo, basi ni kumaanisha shetani naye haisipata nafasi ya kuja kubomoa ile madhabahu ndiposa arudi kujenga yake, not unless wenye boma wamemruhusu na wamekubalia. Hivyo basi shetani anaweza pata nafasi tena. So hii ni ishara ya kuonyesha kwamba mtumishi wa Mungu Yakobo alijenga madhabahu ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Number two, madhabahu, mafuta ilitumika kwa kufanya nini? Ama inastahili kutumika kwa kufanya nini? Mambo ya Nyakati wa Mambo ya Walawi 8:10. Mambo ya Walawi 8:10. Neno la Mungu inasema namna gani? Kisha Musa akatoa hayo mafuta matakatifu ya kutia, akatia mafuta maskani na vyote vilivyokuwamo na kuvitakasa. Kupita kwa yale mafuta Mungu anaweza akayatumia kwa ajili ya kutakasa madhabahu na vitu vyote vilivyo katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulipoanza huduma hii, kwanza tulijenga madhabahu ya Yesu Kristo. Basi katika hiyo njia pia kuna kutakasa, kuna kutakasa na kutakasa vyombo kwa mafuta. Kwa hivyo mafuta inaweza tumika kwa ajili ya utakaso, kutakasa madhabahu ya Mungu. Hata unaweza takasa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja Mungu aliniambia nyumba ya muombaji ni madhabahu yake.
Amen.
We ukiwa intercessor na we ni muombaji kwa nyumba yako, hiyo ni madhabahu, unastahili kuwa unaitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakase vile viko pale.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba nyumba ya Mungu ya maombi kuna madhabahu ambayo tunastahili kuitakasa, kutabiria moto na Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mafuta inaweza tumika kwa ajili ya utakaso ya hata nyumba yetu tulitakasa, tukajenga madhabahu ya Bwana katika nyumba zetu, na hata nyumba yako unaweza jenga madhabahu ya Mungu pale na shetani akose nafasi, na uwe unatakasa vyombo vilivyo kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Number 3, tusome Kutoka mstari wa kifungu cha 30 mstari wa 30, Kutoka chapter 30 verse 30. Neno la Mungu inasema namna gani? Nawe utawatia mafuta Aroni na wanawe kuwaweka wakfu ili wanitumikie wakiwa makuhani. Huyo ni Mungu alinena na mtumishi wake akamwambia, nawe utatia mafuta Aroni na wanawe kuwaweka wakfu ili wanitumikie wakiwa makuhani. Mungu anaweza tumia yale mafuta kwa ajili ya utakaso wa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana uliona wakati ule ambapo tulikuwa hapa na watumishi wa Mungu, nikiwamwagilia mafuta, nikiwapaka mafuta kwa ajili ya kutumika katika madhabahu ya Bwana Yesu Kristo. So mafuta hutumika kama ordination pia kwa ajili ya kuweka alama, kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya kuwekwa wakfu mbele za Bwana, ili upate nafasi ya kumtumikia Bwana bila pingamizi yoyote.
Yes.
Ndio maana Mungu alihitaji watumishi wake wapakwe mafuta, na hata sasa ni vyema watumishi wake kupakwa mafuta kwa ajili ya kumtumikia katika madhabahu yake. Sema amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umepakwa mafuta, uko na ulinzi, Mungu anakupigania na kutetea, na si ati ya kwamba hawezi akakutetea bila mafuta, anaweza, lakini ni thibitisho ya kwamba Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni thibitisho ya kuwa Mungu anajitukuza kwa ajili ya watu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi yale mafuta hutumika kwa ajili ya utakaso wa watumishi, kwa ajili ya kuwekwa wakfu kumtumikia Bwana, ndio maana yake ordination. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Number 4, Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza. Mafuta hutumika kwa kufanya nini? Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza unasema, Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikize sauti na maneno ya Bwana. Bwana alimtuma mtumishi wa Mungu Samueli kwa ajili ya kumwagia Sauli mafuta ili awe mfalme. So mafuta inaweza kutumika kwa ajili ya kuordain mtu kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ilivyokuwa wakati ule, Mungu anaweza akatumia mafuta kwa ajili ya kuweka alama kwa mfalme.
Amen.
Unajua, ukiwa na mafuta ya uongozi, Mungu ako pale, atakutetea, atakupigania na atatenda makuu kupita kwako, manake una ile mafuta. Hata siku ya leo wafalme wanastahili kuwa na mwagiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ajili ya mambo mengi na kwa ajili ya watu ndio Amua kuwa wanajichagulia mfalme, basi neema ya Bwana inatawala na Mungu anajua vile umwagia watu wake mafuta.
Amen.
Maana hata mtoto kuwa mfalme anaweza mwagiwa akiwa mdogo na akisha kuwa awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mafuta ilitumika kwa kumwagia wafalme kuwa viongozi, kumaanisha wametakaswa kwa ajili ya Bwana, wamefunguliwa kwa ajili ya Bwana ili akapate kutenda makuu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Number 5. Isaya 10:27. Number 5. Mafuta inaweza tumika kwa njia gani ama kwa sababu gani? Isaya 10:27, neno la Mungu inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Yes. Amen.
Basi kwa ajili ya kutiwa mafuta kuna ukombozi, nira itavunjika, maangano ya shetani itavunjika na kuondoka katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema kwa ajili ya kutiwa mafuta nira itavunjika.
Amen.
Nira ni maangano, vifungo ambazo zinaandamanishwa na wewe.
Yes.
Mzigo utaondolewa mabegani mwako. Mzigo umekuwa umebeba, wachawi wamekuwa kichinua kwako, wamefunga maisha yako, wamezuia baraka zako. Yaani unabeba mzigo wa umaskini, mzigo wa magonjwa, mzigo wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kutiwa mafuta Mungu ana uwezo wa kuondoa ule mzigo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nafikiri unaendelea kuelewa habari ya mafuta inatumika namna gani na iko namna gani. Kuna wengine wanaweza jiuliza kama iko kwa New Testament. Iko Mark Mtakatifu 6:13. Mark chapter 6 verse 13. Neno la Mungu inasema wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. Basi kumaanisha kwamba Yesu alipotuma wale theneshara, maana aliwaita wawili wawili, akaanza kuwatuma kwa ajili ya watu wa Mungu na akawapa amri juu ya pepo wachafu. Neno la Mungu inasema ya kwamba walipoenda walihubiri watu walihubiria watu ya kwamba watubu, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakapozwa ama wakapona. Kumaanisha kwamba hata wakati wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, wanafunzi wake, theneshara wake walitumia mafuta, na wakitumia already Yesu alikuwa amewaambia nimewapa nguvu na mamlaka kwa ajili ya kung'oa mapepo. Na hata akiwa amewaambia hivyo bado walipaka watu mafuta wakapona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usichanganywe na yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mtu ni mgonjwa na uchukue mafuta umpake, Yesu ana uwezo wa kumponya. Na hata wakati mtumishi wa Mungu anatamka bila mafuta, anasema pokea uponyaji, unaweza pona. Kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu already amepakwa mafuta kwa ajili ya wanaoteseka, wanaohangaika wakombolewe. So nikikuwekelea mkono, already the anointing iko juu yako. Na kwa sababu tu watu waamini kweli mafuta iko, ndio maana pia tunaongezea kukupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni thibitisho.
Amen.
Neno la Yesu Kristo mwana wa Mungu ilikuwa imetosha ya kwamba nimewapa nguvu na mamlaka ya kung'oa mapepo, hawangehitaji mafuta tena. Lakini kuna maana ya kuwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kuwa thibitisho pia yale mafuta, kwa nini yanatumika?
Amen.
Kwa sababu pia kupita kwa yale mafuta kuna nguvu za Mungu. Wakati yanaombewa kuna nguvu za Mungu, Mungu anaachilia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama yale mavazi ya Paulo, wakati aliombea watu mpaka kachoka, watu walirudi mahali alikuwa analala, wakachukua leso, wakachukua nguo zake na wakaanza Kuwekelea watu, wakiwawekelea wanapona, wakiwawekelea wanapona. Maana yale mavazi ilikuwa na anointing ambayo ilikuwa na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu anaordain mtumishi wake, huwa hawaweki mavazi kando, anaordain everything ambayo ako nayo. Hata hii mic inashika iko na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikakupa ukapona, na Yesu akatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha wakati wa mtumishi wa Mungu anapoombea mafuta, kuna anointing, kuna neema Mungu ameachilia kupita kwa ile mafuta. Mtu akipakwa anaweza pona, anaweza funguliwa na kuwekwa, na si anaweza, anapona na anafunguliwa. Kuna wakati moja watu fulani wakitembea Patasia walipata mama ako na mtoto, nafikiri alikuwa kijana ambaye alikuwa amekataa kuvaa mavazi, ako uchi na ni kijana mkubwa, ni mtoto mkubwa na amekataa mavazi. Akiulizwa kwa nini unakataa mavazi, anasema yako na nyoka na yeye hatavaa. Akienda kuvalishwa anasema nyoka. So walichukua hatua ya kunipigia simu, nikawauliza kuna maji karibu, wakachukua maji, nikaombea, nikatabiria moto, katabiria anointing ndani yake, nguvu za Mungu ndani yake, na nikasema ule kijana apewe, ama kama hawezi kunywa arushiwe na atafunguliwa. Na kwambia ule kijana alipopakwa yale maji akapewa akakunywa, alianza kuuliza, na kwa nini niko uchi? Kwa nini sijavaa nguo? Manake alikuwa possessed, na alipopakwa yale maji na kunywa akafunguliwa.
Amen. Yes.
The anointing iliflow kupita kwa yale maji, yule mtoto akakombolewa.
Amen. Yes. Hallelujah.
Sio neema itawale juu yako siku ya leo.
Amen. Amen.
Haleluya. Neema ya Bwana itawale kwa kila moja.
Hallelujah.
Basi ni kumaanishaje? Kupita kwa mafuta, Yesu ana uwezo wa kutenda. Anointing inaweza flow kwa ajili ya watu wa Mungu wafunguliwe na wapate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hapo hapo tu katika New Testament, Yakobo 5:14, mtu anaweza jiuliza, je, ni vizuri mwanafunzi wa Yesu abebe mafuta ama mzee wa kanisa ama mama wa kanisa? Wacha tusikie neno la Mungu inasemaje. Yakobo 5:14. Neno la Mungu inasema, mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa na hawaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Hiyo iko New Testament. Mtu ni mgonjwa kwenu na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa ni wagani? Ni wamama na wanaume, ndio wanaitwa wazee. Manake Biblia kwa kuwa kuitana wazee inamaanisha kuna wazee wa kike na wazee wa kiume. Wote ni wazee wa kanisa, wazee wa kike na wazee wa kiume. Basi we ni mgonjwa, uite wazee wakuje muombe kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpake mafuta ule mtu naye atapona.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kama wazee wataitwa watakuwa wako na mafuta, kama wamama wataitwa watakuwa na mafuta. Haijalishi umeweka kwa kibeti ama wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakuwa na mafuta.
Amen.
Yule mtu unaweza mpaka na apone kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Basi ni kumaanisha kwamba kubeba mafuta uende nayo si dhambi na si vibaya.
Amen. Yes.
Maana mtu akikuita akiwa mgonjwa, Mungu anasema mkienda muombe kwa imani, utampaka mafuta ule mtu na kwa imani atapona na mtakuwa mumemuokoa.
Amen.
Kumaanisha kwamba hata wewe Mungu anaweza kukutumia upake mwingine ya mafuta na apone. Ama hata wewe unaumwa na kichwa, seme kwa jina la Yesu na jitabiri uponyaji na upone.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. So kuwa na mafuta si dhambi.
Amen.
Usisikize wahubiri wanaotokea, wanaotafuta pesa, wanaotafuta kitu kiko relevant na kile kinachostahili ili wawe na wafuasi. Manake siku hizi kuna mambo imekuwa tricky. Mtu anakuja na knowledge yake ambayo haiko na wengine na anasukuma hiyo ndio watu waone huyo ndiye wa kweli, waende pale. Na huyo ni shetani anafanya hiyo kazi. Hao ni watumishi wa shetani wanaojinua kufanya hayo mambo, ambao wataanza kukwambia Haustahili kubeba mafuta ukapake mwingine, ati mafuta ni ya wakuhani peke yake. Hapo imesema wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wafanye nini?
Amen.
Wapake ule mtu mafuta na atapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi ni kumaanishaje? Ni kumaanisha kwamba kupita kwa mafuta, Yesu anaweza ponya, Yesu anaweza fungua watu wake, Yesu anaweza tenda mambo makubwa kupita kwa ile mafuta. Nira zitavunjika, madhabahu za shetani zitavunjika. Yesu atajenga madhabahu yake, utapokea ukombozi wa Bwana Yesu na atende katika maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Basi kuna siku ambayo nitatangaza kwa ajili ya watu wa Mungu kupakwa mafuta, na Yesu naamini ya kwamba atatenda kwa wingi. Sema amen. Naamini ya kwamba tayari umepokea knowledge kwa ajili ya haya mafuta. Hakuna mtu ataweza kukuchanganya na kuleta mafunzo ya kishetani na kukuondoa kwa imani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yangefaa, Yesu angesema nimewapa nguvu na mamlaka, lakini msibebe mafuta. Kile aliambia wanafunzi wake wasibebe fimbo, wasibebe pesa, kwa sababu alijua mahali wataenda, watakula, watakunywa na watavalishwa, kama vile mnatuvalisha. Sishangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kupita kwa mafuta, Yesu anaweza kuyatumia. Usiabudu mafuta, lakini anaweza yatumia. Kuna anointing na flow kupita kwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna anointing ya Yesu ina flow, na wewe unapokea zile baraka.
Amen. Amen.
Si useme amen. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo Yesu ataenda kutenda na atafungua njia kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi wanaotutazama kwa mitandao, karibu sana katika nyumba ya Bwana. Najua kwamba Mungu atafungua njia zako. Umesikia neno la Mungu kuhusu mafuta, ambapo ni neno la roho na kweli. Maana Yesu ameniita kwa ajili ya kuhubiri injili yake katika roho na kweli, na ninaamini Yesu atakubariki na atakuinua. Amen. Shangilieni Yesu kwa makofi.